Baada ya muda mrefu kupita, Nape Nnauye aliyekuwa waziri wa habari na mawasiliano kutoka hapa nchini Tanzania, kwa mara ya kwanza ameweza kuandika neno katika ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na kutumbuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Nape Nnauye ameandika nini katika ukurasa wake wa Twitter? Utafahamu ndani ya video hii, lakini pia tutakwenda kukujuza mambo mengi kweli kweli kumuhusu Nape Nnauye, na pia tutakufahamisha kile ambacho kilipelekea Nape Nnauye atumbuliwe na Rais Samia. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Watu wengi tunamfahamu Nape Nnauye, lakini tusifahamu historia yake. Tuiangaze japo kwa ufupi kabisa. Ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Nape Nnauye alizaliwa mnamo mwaka wa 1977. Hivi sasa ana umri wa miaka 46, na sehemu ambapo amezaliwa Nape Nnauye ni jijini Mwanza nchini Tanzania, ndipo ambapo amezaliwa. Lakini watu wengi wanajiuliza, Nape Nnauye kutokana na umaarufu wake mkubwa alisoma katika chuo gani? Ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Nape Nnauye amesoma katika chuo kikuu cha Mzumbe pamoja na Bengaluru University, akipata elimu katika masuala mbalimbali. Na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Nape Nnauye alichaguliwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2015 kuwa mbunge wa jimbo la Mtama. Hapo ndipo ambapo alipatia ubunge na baadaye akapata nyadhifa mbalimbali serikalini kuhudumu kama waziri. Lakini pia ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba uongozi wa Nape katika Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu CCM ndiyo iliyomweka madarakani kwa maana kuwa mbunge, yeye Nape Nnauye alipitia katika vyeo mbalimbali katika Chama Mapinduzi cha CCM. Nape Nnauye amewahi kuwa katibu wa itikadi wa CCM, akionyesha uelewa wake wa masuala ya kisiasa na uongozi. Hivyo ni miongoni mwa mtu ambaye amefanya kazi kubwa kweli kweli katika Chama Mapinduzi. Mtu kuwa katibu wa itikadi wa CCM sio mtu mdogo, amehudumu katika sekta hiyo kwa muda mrefu na kwa ubora mkubwa kweli kweli. Lakini pia Nape Nnauye anao uzoefu wa utawala, kwa maana aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Masasi, lakini pia alishawahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Hivyo mtu huyu ni miongoni mwa mtu ambaye anaufahamu vizuri kabisa uongozi, ni moja ya kiongozi. Lakini nyadhifa nyingine ambayo aliipata ni sekta ya habari, kwa maana alikuwa ni waziri wa habari na mawasiliano kutoka hapa nchini Tanzania, na nafasi hii alipewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, nyadhifa ambayo imemfanya hii leo amefukuzwa kazi ama amefutwa kazi na kuamua kuandika mambo katika ukurasa wake wa Twitter, kiasi kwamba watu wanajiuliza ili dongo amelitupa kwa Rais Samia ama kaamua kuandika tu. Sasa wacha tuangaze kile ambacho kilipelekea Nape Nnauye atumbuliwe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ripoti mbalimbali zinaeleza ya kwamba Nape aliweza kumuita rais wa nchi mshamba, lakini pia alimuita rais wa nchi amechanganyikiwa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Msinde akisema kuwa Nape alimuita rais wa nchi mshamba. Haya bwana, kutokana na mambo mbalimbali ambayo Nape Nnauye amekuwa akimtuhumu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kufanya vitu kinyume, ndivyo ambavyo vilimpelekea atumbuliwe katika sekta yake ya waziri wa habari na mawasiliano kutoka hapa nchini Tanzania. Miongoni mwa sekta nyeti kweli kweli, ni moja ya sekta ambayo watu wengi wanaitumbulia macho na walikuwa wakiifuatilia, lakini Nape Nnauye alitumbuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa basi, kuna tweet ambayo inatembea kweli kweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikisemekana kuwa Nape Nnauye ameamua kuposti kwa mara ya kwanza katika ukurasa wake wa Twitter na kuandika maneno haya, mimi nayanukuu: mara nyingi maumivu yetu huwa tunayakabili mpaka yanaisha bila mtu kujua, ila tunapofanya makosa huwa tunaonekana mapema sana na watu na kutuhukumu. Mwisho wa tweet ambayo ameiposti Nape Nnauye aliyekuwa waziri wa habari na mawasiliano katika nchi ya Tanzania. Hayo ni maneno ambayo ameandika katika Twitter yake ama katika mtandao wake wa X. Huyu Nape Nnauye, hakika kutokana na maneno ambayo ameyazungumza Nape Nnauye Yameleta gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa maana maneno hayo anamtupia dongo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama la? Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza mara baada ya watu kuiona tweet hii imesambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuwa Nape Nnauye amerusha dongo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mtazamaji wa Bongo Super Media, unahisi kweli Nape Nnauye amerusha dongo kwa rais? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Nilikwambia kuwa Nape ni miongoni mwa mtu ambaye amefanya makubwa kweli kweli katika serikali ya Tanzania. Amehudumu kwa muda mrefu tangu mnamo mwaka wa 2015 alipochaguliwa kuwa mbunge. Sasa basi, kuna vitu ambavyo watu wengi huwa hawavifahamu kuhusiana na Nape Nnauye, kwa maana maisha yake binafsi. Je, Nape Nnauye ana mke na watoto? Na kwa wakati huu ametumbuliwa. Je, familia yake ipo katika mazingira gani? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Ni kutoe wasiwasi kwamba Nape Nnauye ni kweli ana mke na watoto. Mke wake anaitwa Robi, huyo ndio mke wake, na katika ndoa yao wamebahatika kupata watoto wawili, kwa maana mtoto wa kike na wa kiume. Mtoto wa kike jina lake anaitwa Jeda na mtoto wa kiume jina lake anaitwa Jason. Hiyo ndiyo familia ya bwana Nape Moses Nnauye, mmoja kati ya watu mashuhuri zaidi kutoka hapa nchini Tanzania, aliyewahi kuwa waziri wa habari na mawasiliano katika sekta ya habari hapa nchini Tanzania, na akatumbuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe yapi maoni yako kuhusiana na Nape Nnauye kutumbuliwa na Rais Samia na kile ambacho amekiandika katika ukurasa wake wa Twitter? Tukutane tena katika video nyingine, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Bongo Super Media, cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa hapa Bongo Super Media. Bye bye.